Mke wangu, kaniwekee maji. Mke wangu, maji chooni. Maji chooni. Kwa kununa leo. Haya. Maji yameenda wapi sasa? Tabu! We Tabu wewe! Tabu! Wewe si uchawi huu sasa, maji yanayokaja hapa. Sasa vipi unatoa maji chooni wakati unajua mimi naoga?
Unaoga utakwenda wapi?
Kwa swala mimi kuoga na kwenda wapi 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 na wapi? Mimi naoga.
Utaratibu huo wa nyumba sio wa nyumba hii. Nyumba hii ilivyo, wewe ukitaka kuondoka lazima uniambie mke wangu mimi nina safari. Ndipo unaoga maji unaondoka. Eh? Wewe unachooga maji bila taarifa, sijui sina taarifa yoyote. Na wewe nikikuona unaoga maji wewe una safari.
Kwa tunakomeshana. Si ndio?
Ah, sipo huko mimi.
Unanikomesha?
Ah ah, sipo kwenye kukukomesha.
Wewe na miakili yako wewe, mingongo mibutu mibutu haieleweki, hiyo ndio inakufanya usiwe na akili timamu. Pumbavu wewe. Sasa utajua mwenyewe. Endelea kupagaga wewe. Ah, nakuja mjomba, nakuja. Eh, nakuja. Ah, sawa. Mimi hapa mjomba, mimi.
Mjomba.
Bwana karibuni.
Acha bwana.
Ehe.
Asa mjomba. Mbona povu? Povu?
Sasa mjomba, mimi nimeongea kitu gani kibaya? Nani nilomtolea mapovu hapa? Mimi nimekuja tu na wakaribisheni.
Usipaniki mjomba. Povu si hili mjomba hili. Ah.
Yaani unajua mjomba, wakati niko chooni naoga.
Eh. Ah, usinidanganye. Mimi najua mjomba atakupiga dread. Alafu umri umeenda huo.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani wakati ule na niko chooni naoga.
Eh.
Na ile na maana nasikia ngoja kwanza nimpokee na nilishangaze.
Eh.
Unaona? Nasikia simu inaita, nikasema inawezekana kwa mjomba huyo.
Eh.
Wewe naenda kule kweli simu yako. Ndio hivyo nilivyotoka tu mimi hivyo chap chapu kwa wai.
Sasa mdole mjomba tunaongea kwenye simu nakwambia nakuletea mtoto. Nakuletea mtoto. Sasa huyu ndo mama mtu.
Mjomba bwana.
Eh.
Yaani tayari umefanya mambo yako.
Ah, we kuchelewa.
Eh?
Tayari.
Ah jamani, twendeni.
Haya. Hapa tunanyosha au tunakona?
Huku njia hii.
Huku.
Eh, kushoto.
Haya.
Ah, Malasa.
Mjomba atakupiga dread.
Sasa umechoka hata usingizi na usingizi.
Nataka nilale ndio.
Karibuni.
Subiri mimi nikae huku maana nataka nikate moja wangu.
Na wewe naye. Kama tupo kwenye gari
Pakuegemea.
Wewe mjomba.
kusema sababu na tuongea hapa mjomba.
Njoo. Njoo kwanza mjomba. Eh?
Nakuja mwatoto. Ni tena mjomba.
Kwenda kwanza. Sasa mjomba umefanya nini sasa?
Hapo nilaumu mjomba, si wewe unachonilaumu.
Sasa hili dili gani mjomba?
Kwa si kwamba nakuja mtu si ndio yule, tatizo liko wapi?
Sasa na hali ile mjomba kweli vile anakuja mtu ana kitumbo.
Acha kunizingoja kusema kumuona mtu mwenye mimba.
Ah. Vile mjomba huko kijijini, fikiria muda wote na anaanza mambo uchungu sijui ni. Yaani mjomba ulichokifanya ni sawa kununua kufuli 50,000 kuweka mlangoni wakati dirishani hakuna uzio wowote. Hivi kuna usalama hapo kweli mjomba?
Hivi mjomba, ndio maana mimi nimekuja kwako, najua kila kitu kinaisha.
Ya.
Wewe nakuamini zile pesa mjomba, najua.
Mjomba, hapo utamwa pesa hakuna. Mimi naangalia uzima wa mtu, usalama wa mtu. Mjomba wewe unatakiwa arudi.
Eh?
Arudi.
Sasa issue za hela zinakuaje sasa?
Mjomba hela hamna tena utamu wa hela.
Wewe utakunifelisha.
Mimi sikufali. Mjomba nimekuambia arudi. Na kama unashindwa kumwambia mimi nitamwambia mwenyewe.
Jomba mwenye, jomba mwenye, jomba, uje sikiza kwamba ani vitu ndio tumemuita huko, tumezana wanaume. Sawa. Sasa ndio kumwambia uanzaje mjomba?
Arudi sasa.
Naam. Naam. Nini?
Ya, twende tu.
Mjomba sio hivyo.
Nimekaa hadi nimechoka.
Hana bora mjomba wanegeta mazingira yako.
Sasa jamani, dakika moja.
Wangu jamani.
Nimechoka.
Mkao vipi sasa? Watu wanakuja wanakusalimia kwa kimya tu.
Akina nani?
Akina nani vipi mchongo huu mke wangu?
Mimi naona kama mkuja wageni, siwajui wanakotoka wala wapi.
Sasa unatakiwa uwe mpole huu mchongo.
Mbona kama mchongo unanishirikisha sana?
Sasa nakushirikishaje? Nilikuwa sijui watu waje ndio nakwambia. Hani ningekwambia mapema asingekuja.
Lakini mbona ungenipanga bwana?
Ndio unatulia sasa mchongo huu. Sasa vipi? Twende sisi.
Ndio tuongee wewe.
Tangulia wewe mwanamke. Sasa tanguliaje mimi tena? Wewe ndio utakaojikosha hapo wa kwanza kufika kule. Changamka.
Nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka.
Jamani wageni karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni kabisa jamani.
Asante kabisa.
Asante, tutakaribia.
Jombo. Nipo kachoka. Kachoka kweli.
Naona ulikuwa unamsaidia kuchuma kisamvu.
Na mimi nikasema nisirudi.
Wewe uta ushahidi.
Na mimi nikanyunyiza kidogo kisamvu.
Hiyo umeokota. Hilo umeokota jana.
Nimechuma mjomba.
Shangazi.
Nimechuma, nimeona nisirudi bure. Nimsaidie mke wangu.
Uongo. Basi fanya umeshinda. Wewe umeshinda wewe. Jamani.
Huyu mke wangu.
Ah.
Huyu ndo Mrs.
Mwinyi.
Mwinyi mwenyewe.
Mwenyewe wa ukweli.
Yangu namjua bwana.
Ehe. Mwangalieni vizuri.
Nishamuona. Kwa nini uongee sana kwenye simu mjomba? Unaongea sana kwenye simu. Wait, mdogo ndo huyu. Si Anti Ashura. Uko Anti Ashura ndo tatizo hakuna. Mimi namjua sababu nakumbuka muda sauti yake kulingana na kitu kwenye simu. Nalijua. Sio wewe mjomba. Namjua bwana, namjua huyu. Namjua yule Anti Ashura yule namjua.
Ushakoroga. Wewe naelekea watu hapo uwajui.
Sasa hapa.
Hapa nini?
Yaani hapa mimi hapa nimeshangaa.
Sasa kilichokushangaza wewe?
Nakana ugeni mwezi wa jambo.
Sio ugeni mwezi wa jambo. Yaani wewe shangazi yako umjui.
Namjua yule.
Unamjua vipi? Mbona umekasirika wewe mwana?
Sasa si basi ameisha nimekosea.
Yamesha nini? Mbona shangazi hapa mtu hapa amekasirika?
Sasa naona chapani kiniza.
Wewe kama unajua hivi wewe shangazi yako unamsahau vipi?
Hapa shuka.